Karibu tena kwa mara nyingine tena. Sasa ni ya 49 maonyesho haya, bado mwaka mmoja tu tutimize miaka yetu ya 50 ya jubilei, na tupo tena viwanja vya hapa vya Nzuguni, viwanja vya Dr. John Malecela, ambapo taasisi nyingi zimeweza kushiriki katika maonyesho haya ya kilimo Nane Nane. Kubwa zaidi, hivi unajua wewe uwezi sasa kutapeliwa kuhusiana na mbegu. Sasa mbegu feki, hilo tatizo tena duniani hakuna, hususan hapa Tanzania. Ndio nipo katika banda lao, wameshiriki tena. Hii sasa ni mara 49 katika maonyesho TOSCI, wamekuwa washiriki wakubwa sana. Lakini tujiunge na mkurugenzi basi tuweze kumsikiliza kwa utuo kuhusiana na namna wanavyoshiriki katika maonyesho haya ya 49. Huyu hapa Bwana Nyasebwa, tumsikilize kwa utuo.
Naitwa Nyasebwa Chimagu, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Tuko hapa katika viwanja vya John Samuel Malecela jijini Dodoma, ambapo maonesho ya kitaifa na kimataifa yanafanyika hapa jijini Dodoma, na leo tarehe 1 Agosti 2026 Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazindua maonesho haya ya kitaifa. Lakini pia sisi kama TOSCI ambao ni taasisi inayohakikishia wakulima kupata mbegu bora, lakini pia na kuwezesha biashara ya mbegu bora hapa nchini na kimataifa, tumejiandaa vema kushiriki katika maonesho haya yanayofanyika katika kitaifa na kitaifa hapa Dodoma, lakini tunashiriki pia katika viwanja vingine vyote kwenye kanda zote nchini, kwa maana unaongelea kanda ya kaskazini, viwanja vya Themi kule Arusha, lakini kuna viwanja vya John Mwakangale kule jijini Dodoma, Mbeya, lakini viwanja vya Ngongo Lindi ambao ni kanda ya kusini, viwanja vya Mwalimu Nyerere Morogoro kanda ya mashariki, lakini pia viwanja vya Fatma Mwassa ambao ni viwanja vya kule kanda ya magharibi kule Tabora, lakini pia kuna Nyamhongolo Mwanza, lakini pamoja na kanda ya Ziwa Mashariki ambao ni Nyakabindi kule Bariadi. Lakini pia sisi katika maonesho haya tumejipanga vizuri. Kama unavyojua kwamba maonesho haya ya Nane Nane mwaka huu yana kauli mbiu, na kauli mbiu inaeleza kwamba tambua soko, zalisha kwa tija, kutekeleza dira ya 2050. Na kama unavyojua kwamba dira yetu ya 2050, moja ya shabaha kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi zinazokuwa na uzalishaji mkubwa barani Afrika, lakini pia kuwa miongoni mwa nchi 10 bora duniani. Sasa kama kauli mbiu inavyosema kwamba tambua soko, zalisha kwa tija kufikia dira, sisi kama TOSCI tunao mchango mkubwa sana, kwa sababu ili uweze kuzalisha kwa tija, maana yake mbegu bora ndio msingi wa kuweza kuleta mageuzi ya kilimo. Na mbegu bora maana yake kwa kutambua soko, maana yake kwamba sisi tukishajua soko linahitaji nini. Kwa mfano saizi nchi yetu inasafirisha nje ya nchi mbaazi, dengu, mahindi na mazao mengine ya horticulture.
Jina langu naitwa Joseph Ngura, mimi ni mkaguzi wa mbegu mwandamizi, nafanya kazi na TOSCI ambayo ni taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu hapa nchini. Tunaposema udhibiti wa mbegu, maana yake ni tunaidhinisha mbegu bora kwenda kwa wakulima kwa kupitia taratibu na miongozo ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya mbegu namba 18 ya mwaka 2003 kama ambavyo imefanyiwa marejeleo ya mwaka 2023. Sasa tuko hapa kwenye viwanja vya Dr. John Malecela katika viwanja vya hapa Nzuguni, na tuko kama TOSCI kuonesha na kuwaelimisha wakulima wetu na wadau wetu wote namna ya kutumia mbegu bora. Sasa mbegu bora ni ile ambayo imethibitishwa ubora na TOSCI kwa kuzingatia taratibu zote, na tunaanza na utambuzi wa mbegu, kuisajili na kisha kuwasajili na wazalishaji wote hapa nchini na kuwatambua wote na kusajili biashara zao.